Asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo Mungu ameweza kutubariki na akaweza kutuamsha akiwa na kusudi jema juu ya maisha yetu. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka Mitaboni EKIC akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba hii asubuhi haitakuwa asubuhi ya kawaida tu, haitakuwa ni siku ya kawaida tu, bali ni siku ambayo utaweza kusema ya kwamba umeweza kubarikiwa. Karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Jambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka Mitaboni, Eastern Kenya Integrated College. Nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kutupa nafasi tukaweze kuwaza kwa pamoja neno lake siku ya leo. Ujumbe ambao tutakao kuwa nao utatoka katika kitabu cha Mwanzo, sura ni ya 12 mstari wa kwanza hata huo wa 4, na nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Na tuombe. Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya neno lako, neno ambalo litatujenga, neno ambalo litatupa nguvu, neno ambalo litaweza kutusaidia katika maisha haya. Asante kwa sababu utazungumza nasi kwa njia ambayo tunaweza kuielewa. Bwana, tunaomba sauti zote ambazo zinaweza kuleta msikilizaji na mtazamaji wangu asiweze kusikia na kuelewa neno hili, tunaomba Bwana zikatii sauti yako. Asante kwa sababu utanena nasi, nasi tutabaki kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, siku ya leo tuna shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa siku ya leo, siku njema, siku ambayo vile mahali umeamka unamshukuru Mungu kwa yote ambaye amekutendea. Neno lake ambalo tumeweza kusoma siku ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Na hili neno linaweza kutuambia ya kwamba ni vizuri kusikiliza sauti ya Bwana. Ni vyema, ni vizuri sana zaidi kusikiliza sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ni vile anazungumza nawe, vile anazungumza nami, kama vile anazungumza nawe asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu Abrahamu, hapa tumesoma kifungu hiki, hakuwa amebadilishiwa jina bado, alikuwa anaitwa Abrahamu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwamuru akaweze kutoka katika nchi yake na jamaa, katika nchi yake na jamaa zake na nyumba ya baba yake, aende mpaka nchi Mungu atakayomuonyesha. I think this information is very clear ya kwamba Mungu aliweza kumnenea Abrahamu na akamwambia toka wewe. Hakumwambia aondoke na watu wa kwake. Hakumwambia ya kwamba aondoke na kila mmoja aliyekuwa katika nyumba yake. Lakini Mungu, Biblia inasema ya kwamba toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba yako na kila mtu ambaye ako pale. Biblia haikusema ya kwamba akaweze kubeba kila kitu, lakini his intention was to talk to Abraham. He was talking to Abraham. Alikuwa anamzungumzia na akaweza kusikia sauti yake. Vile alivyoagizwa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba alifanya hivyo. Na kuna agano nyingi, there are promises zile Mungu aliweka na Abraham. Alimwambia ya kwamba wewe utakuwa taifa kubwa.
Mimi nitakubariki. Nitalikuza jina lako. Haya ni mambo ambayo Mungu aliweza kunena na Abrahamu, na Abrahamu kusikiza sauti ya Bwana. Hii neno siku ya leo ni vizuri kusikiza sauti ya Bwana. Abrahamu alisikia sauti ya Bwana, lakini alichosikia kutoka kwa Bwana alitenda kinyume. Mstari wa 5 na wa 6 unazungumzia vile aliweza kutoka yeye na akaweza kwenda na Lutu. Hii haikuwa mapenzi ya Mungu Lutu akaweze kwenda pamoja na Ibrahimu. Na kwa sababu haikuwa mapenzi ya Mungu, ukisoma kifungu cha 13 na kifungu cha 14 utaona mafaragano baina ya Abrahamu na Lutu, kwa sababu sauti ya Bwana ilisema toka wewe. Wakati tunapozungumza, tunapowaza kwa pamoja neno la Mungu siku ya leo, Mungu alikuambia toka wewe, toka katika dhambi. Na hakukuambia ya kwamba wokovu wako utaugawia ndugu yako. Hakukuambia ya kwamba kwa sababu umeokoka watoto wako wameokoka. Hakusema ya kwamba kwa sababu mke wako ameokoka wokovu wa mke wako ni wako. Alisema ya kwamba toka wewe. Anazungumza na mtu individual. He is talking to you in particular. Azungumzi na familia yako. Mungu hapa hata azungumzi na wale ambao unafanya kazi na wao. Mungu hapa azungumzi na marafiki zako. Anazungumza na wewe. Anakuambia toka wewe. Katika hiyo hali yako unakaa, katika ile maisha yako unakaa ya starehe, katika yale maisha yako unakaa nikawa na kwamba hakuna jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu huu. Wewe umekaa na ukatosheka. Mungu anasema toka wewe. Asubuhi na siku ya leo Mungu anazungumza na wewe, msikilizaji na mtazamaji wangu. Ni vizuri kusikiza vizuri sauti ya Bwana. Abrahamu alisikia sauti ya Bwana, lakini yeye akaona ni vizuri, na huenda alijiuliza, huyu mtoto wa ndugu yangu nitamfanyia nini? Na akamchukua akaenda naye. Asipojua, yeye hakujua ya kwamba Mungu hakuzungumza na Lutu, lakini alizungumza na yeye Ibrahimu, na akamwambia toka wewe. Asubuhi ya leo na siku ya leo Mungu anazungumza nawe. Anakuambia toka katika hali na maisha yako ya dhambi. Anakuambia toka katika hiyo hali yako unakaa. Anakuambia toka kwa sababu anataka kukutumia. Ukiwa katika mahali pale ambapo unasikia umetosheka, ukiwa katika mahali pale ambapo unaona ya kwamba ukiachana nao marafiki zako ni kama watakucheka, ukiachana na marafiki zako unaanza kujiuliza maswali, utakuwa una hang out na nani? Na hao marafiki zako Mungu anaona ya kwamba wanakupoteza na wanakupotosha kutoka kwa njia za haki, na anazungumza nawe akikuambia toka wewe, usijali vile watasema, usione ya kwamba sasa mimi nitabaki mpweke na peke yangu. Mungu anakuambia toka. Na kwa nini utoke? Kwa sababu anasema ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kumbe ukikaa katika kile kikundi, kumbe hakuna baraka. Ukikaa katika kile kikundi mwanarika cha kuchafua maisha yako, kikundi ambacho unakaa na wanarika wale wengine, unaanza kujiharibia maisha. Unakaa katika kikundi ambacho Mungu afurahishwi, anakuzungumzia asubuhi ya leo, anasema toka wewe. Toka katika hiyo kikundi, toka katika hiyo hali yako ya kutenda dhambi. Acha yale mambo yote unayoyafanya. Mungu akaweze kukupeleka mahali pengine, in another environment, akaweze kukubariki mahali pale. Nataka kuzungumza asubuhi ya leo na mzazi ambaye kwake maisha yamekuwa magumu. Mungu anakuambia toka wewe, ukaweze kupata baraka zake, akaweze kulikuza jina lako, akaweze kukubariki, nawe ubaki mbarikiwa kwa sababu umetii sauti ya Bwana. Ni vizuri zaidi Kusikiza sauti ya Bwana. Na ukisikiza sauti ya Bwana, utende kulingana na mapenzi yake, utende kulingana na vile anataka ukaweze kutenda, kwa sababu hawezi kukutoa mahali na akupeleke mahali ambapo utaenda kuteseka. Hakuambii utoke ndio ukapate shida, anakuita kwake ukaweze kupata pumziko la milele, ukaweze kumwamini yeye, ukaweze kumcha yeye, ukaweze kumkubali yeye, akaweze kuwa kipenzi cha moyo wako, akaweze kuwa kipenzi cha maisha yako, kwa sababu anajua ya kwamba ukikaa mahali pale hautaweza kupata baraka. Wakati Ibrahimu alitoka na Lutu, kuna mambo yalifanyika mengi na hayakuweza kumpendeza Mungu na hayakuweza kumfurahisha hata Ibrahimu mwenyewe, mpaka ikafika wakati ni yeye alitoka naye mahali walitoka, lakini ikafika wakati Ibrahimu akaona hapana, hii imezidi. Akamuita Lutu na akamwambia, chagua, ukienda upande wako wa kulia, mimi nitaenda upande wa kushoto. Ukienda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Ukienda kusini, mimi nitaenda upande huo mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alibeba kitu ambacho ama mtu ambaye hakuamriwa na Mungu akaweze kubeba. Hicho ni nini ambacho umetoka nacho? Akikuambia toka wewe, kwa nini ulitoka katika hiyo hali yako ulikuwa unakaa, na kama ni usherati ulikuwa nao, ukatoka kule, ndio ulitoka, lakini ulitoka na nini? Ukauleta hata katika nyumba ya Mungu. Ukatoka kule ndio ulitoka, lakini huwezi kuacha kufuta sigara kwa sababu ulitoka kule na ukabeba. Mungu anakuongelesha siku ya leo. Anataka ukasikie sauti yake. Ni vizuri kuacha kile Mungu alisema uache na utoke wewe na nafsi yako akaweze kukubariki. Tafakari neno la Mungu siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji wangu. Itafakari neno hili. Na kama vile Ibrahimu aliweza kupata matatizo, ndio maana hata tukiwa makanisani hatutulii, kwa sababu tulitoka na tukabeba Lutu. Ulitoka kule na ukabeba kisichokuwa na maana katika maisha haya. Na ndio maana Mungu anazungumza nawe asubuhi ya leo ya kwamba toka wewe, sikiza vizuri mausia ya Bwana, sikiza vizuri sauti yake. Anasema ufanye nini, na anachosema ufanye, fanya. Bwana na akubariki unapoendelea kutafakari neno hili, na neema yake ikazidi kukutosha wakati unaendelea kutafakari neno lake asubuhi ya leo. Barikiwa sana msikilizaji na mtazamaji wangu, na neema yake ikazidi kukutosha. God bless you. Tuombe. Asante Mungu Mwenyezi, ni kwa ajili ya neno lako. Tumejua ya kwamba ni vizuri kusikiza sauti yako. Tukisikiza sauti yako Mungu, tutaweza kufanya mapenzi yako. Ibrahimu alisikiza sauti yako, na vile ulimwambia atoke, yeye alitoka na akabeba Lutu. Kanisa na maisha yetu, mahali petu pa kazi, shida ni moja, kwa sababu tulitoka na tukabeba Lutu. Lutu anatusumbua katika maisha yetu, anatusumbua katika familia zetu, anatusumbua katika mahali petu pa kazi. Tunakuomba Baba Mwenyezi Mungu, ukaweze kutusamehe, utuondolee Lutu, kwa sababu kuna mfaragano, kuna shida, hakuna amani. Bwana, tunaomba kwa sababu tulitii na tukatoka, lakini Bwana kuna mambo yametulemea. Kuna baba huyu amelemewa na ulevi, kuna mama huyu amelemewa na washerati, kuna kijana huyu amelemewa na mambo mengi yanayosumbua maisha yake, hata imefikia wakati anaona hakuna maana kuishi. Bwana, tunaomba Bwana tusifike pale, bali ukaweze kutupa Roho wako Mtakatifu akaweze kutuzungumzia kutii sauti yako. Asante Mungu wa majeshi, kwa sababu utazidi kutuzungumzia, nasi tunaomba Bwana nguvu na uweza wa kuelewa, kusikia na kutii sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.
Mtazamaji wangu, ukitaka kubarikiwa Endelea na kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu vizuri, na ukiisikiliza jiandae ni kwa sababu ya kutimiza yale yote ambayo ameweza kusema uweze kuyafanya ili ukaweze kuona nguvu zake. Abrahamu alipoweza kusikiza sauti yake Mwenyezi Mungu vizuri, aliweza kubarikiwa na yale yote ambayo aliweza kumwahidia aliweza kuyafanya. Na Abrahamu aliweza kutetewa na Mwenyezi Mungu sana, na mpaka akafikia mahali na akaweza hata kuitwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Mungu akaweza kumuita rafiki yake kwa sababu tu ya kusikiliza sauti yake vizuri. Endelea na kuisikiliza vizuri, nawe kama Abrahamu utaweza kuona nguvu zake Mwenyezi Mungu, utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu, utaweza kuona ahadi za Mwenyezi Mungu juu yako zikiweza na kutimia. Hautaweza kuona akikuacha kamwe. Mpaka ikafikia wakati Mwenyezi Mungu akaweza kuambia Abrahamu ya kwamba wale ambao wataweza kumbariki atawabariki, na wale ambao wataweza kumlaani ataweza kuwalaani. Endelea na kuwa rafiki wake Mwenyezi Mungu, endelea na kutimiza yale yote ambayo amesema ufanye, na utaweza kuona baraka zake, na uendelee na kusikiza sauti yake. Wale ambao wanajiandaa kwa sababu ya kuenda katika nyumba za kuabudia, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa wale wengine ambao mtakuwa mnapumzika, wengine mtakuwa na shughuli tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi na pia akaweze kutulinda. Bye bye.